Mi sioni mwananchi yupi ambaye anaathirika kule. Wananchi tunategemea hayo mapato. Tunashukuru Mungu ametupa mazao. Tumepitisha kwenye vikao vyetu vya bajeti. Tumeshaanza kukusanya. Na bahati nzuri kanuni zetu za 3% hatujavuka kulingana na bei ya soko ya ngano ilivyo. Mwenyekiti, tusipoteze muda. Tubaki na msimamo wetu, tuchaji ushuru ule ule 2400, na mwakani wakati wa bajeti tuangalie kama ngano itapanda bei, Mheshimiwa Mwenyekiti, wala tutasita kuongeza kadiri maelekezo yetu ya makusanyo ya halmashauri inavyotutaka. Mwenyekiti, mimi binafsi tubaki na 2400, tusiathiri bajeti yetu.
Tatizo ni ngano imezalishwa alafu imekosa soko, na kuna madai ya wakulima wanataka kuuza, kwa sababu kulishakuwa na promise ya kwamba mkizalisha soko lipo kwa bei fulani. Leo ile bei haipatikani kwenye soko la ndani ya Tanzania, na idara pamoja na wataalamu wamefanya jitihada za kutafuta soko, limekosekana. Mapendekezo yamekuja kwamba kwa mteja au mnunuzi aliyepatikana nao, yani sasa anaomba kupunguziwa ushuru. Ni ombi la mnunuzi, sio la muuzaji. Lakini tukumbuke sisi hapa tunawakilisha wananchi na wakulima wetu wanataka kuuza ngano. Sisi ni wakulima, tunajua huwezi kubaki na zao uliozalisha mpaka msimu mwingine wa kilimo utakapokuja, kwa sababu utakapouza ndio inakupa nguvu ya kwenda kulima tena.
Asante sana. Kwenye kikao chetu cha leo, madiwani wamekataa kwamba wapunguze ile asilimia ya mapato tunayochukua kutoka kwenye ushuru wa mazao ya ngano kutoka 2400 kwenda 1500. Yote ni kwa sababu kwamba katika bajeti yetu ambayo tulikuwa tumeshaiweka kwenda kupunguza hiyo itatuathiri sana. Lakini sehemu kubwa wengi wamesema kwamba maeneo mbalimbali tunalimaga ngano na wengi wameuza pia ngano kwenye kampuni ya Sankisti Arusha, ingawaje bei inayumba kati ya shilingi 1000 na shilingi 900. Sasa hata pamoja kwamba inayumba, lakini bado kwenye ile asilimia yetu 3 ambayo tumesema kwamba serikali ilitupitishia kwamba Wizara ya Fedha kwamba 3% mpaka 5%, mazao ya misitu 5% na mazao ya biashara na chakula 3%. Katika ile 3% sisi tulipiga katika kwa maana kwamba bei ya ngano ni shilingi 80,000 kwa kilo 100. Sasa tukapiga kwamba ni 2400 ukipiga kwa 3%. Lakini kama ni 900 na 1000 basi bei inakwenda juu zaidi. Kwa hiyo kwamba mbona sisi kama tuko sawa sawa kwa kuchaji hiyo bei. Lakini athari ambayo tunaiangalia sisi kwamba sasa tukipunguza, je, upande mwingine CAG anaweza kuja kuhoji kwamba kwa nini mmetoa? Kwa watu wengine wameuziwa kwa bei hiyo, wengine bei hii. Kwa nini jambo hilo litokee? Ingawaje wanasema kwamba wanaonunua ni bodi ya mazao. Sasa bodi ya mazao hata kama wananunua, basi wao wanunue kwa maana kwamba na kuinua uchumi wetu na uchumi wa wananchi kwa ujumla, ambayo inatusaidia sana sisi. Kwa hiyo madiwani walikuwa wameongelea sehemu hiyo sana kwa ukubwa, sababu wameona kwamba kwa kweli sisi itatuathiri katika halmashauri yetu.
Kwa mimi kama msimamizi wa sekta, kimsingi lengo langu la kwanza ni kwamba wakulima ukishahamasisha wazalishe, manake unatamani wauze na wapate faida waliokuwa wanakusudia. Kwa inapofika kunakuwa na tatizo kwenye soko, lazima kwa sisi inakuwa ni ngumu, kwa sababu unategemea na msimu unaokuja kurudi kwa wakulima ukawashawishi walime. Sasa kama wamelima wamekosa soko, manake ukienda tena hueleweki sana. Bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, yeye anataka kununua ngano, lakini kulingana na hali ya soko alikuwa na, kwa sababu kulikuwa kuna ombi, maanake ile actually tumepeleka ombi kwamba wanunue. Kwa sasa akiangalia bei ya shilingi 1000 kwa kilo ambayo ndio ilikuwa imekubalika, anaona kama haitamlipa sana. Kwa hiyo ili apunguze makali, kwa sababu hata yeye mwenyewe sio mlaji, anachukua na yeye nafikiri ana utaratibu mwingine. Sasa ili isiwe shida kwake, ndo alikuwa anatoa ombi tupunguze ushuru kidogo wa halmashauri kutoka kiasi kile tunachochaji ambacho ni 2400 kishuke ifikie kilo 1500. Sasa hilo ndio hilo ambalo limekuwa likijadiliwa.
Ndio ambalo limejadiliwa na nadhani kwa sababu umekuwepo umeona kilichoamriwa na baraza, ndio hiyo ni maamuzi.
Ngano ikumbukwe ni miongoni mwa mazao ya kimkakati kitaifa, hususan kwenye wilaya yetu ya Hanang'. Sisi ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa zao la ngano. Kwa hiyo tumezalisha ngano na ngano ipo. Sasa kuna ngano ambayo ipo imeshauzwa na nyingine inauzwa kidogo kidogo na wakulima wetu na wafanyabiashara, lakini kuna ngano ambazo bado zipo kwenye maghala. Sasa serikali imeona, tukaona kwamba kutokana na baadhi ya wananchi wetu bado wengine hawajalipa ada, wengine wanahitaji kuanzisha msimu mpya huu wa kilimo unaokuja sasa hivi. Kwa hiyo watu wauze zile ngano. Sasa kisheria kuna ishu ya tozo hiyo unaoizungumza ni 3%, si chini ya 3% na si zaidi ya 5% kama sikosei ya tozo katika halmashauri kwa gunia lenye uzito wa kilogramu 100. Sasa kwa halmashauri ya wilaya ya Hanang' sisi tumetoza 3%. Tumetoza 3% kwa maana ya gunia moja ukifuatilia lenye labda lenye thamani ya 80,000 mfano inakuwa 2,400 kwa gunia. Sasa mnunuzi kutokana na hali ilivyo ya soko na mazao yaliyokuwepo na baadhi ya wanunuzi wanunua kwa bei tofauti tofauti, kwa hiyo yeye aliomba kupitia sisi watu wa serikali, na tunahitaji wananchi wetu waweze kupata pesa wafanye shughuli zao za maendeleo. Kwa hiyo yeye aliomba mnunuzi apunguziwe kutoka kwenye 2,400 ile niliyosema 3% ifike kwenye 1,500. Ndio sababu mpaka tumefikia kuileta hoja kwenye baraza ili kupata maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo sisi kama serikali tulishauri hivyo, lakini wawakilishi wetu wananchi na wenyewe wameshikilia kwa misingi ya pato la halmashauri, lakini pamoja na kwamba isiumbishwe ile tozo ambayo wenyewe baraza ilikubaliana tangu mwanzo mpaka sasa hapa ilipo. Kwa hiyo sisi tuseme labda tunasubiria kwa sababu imeundwa tume ya kwenda kufuatilia kule maghalani. Sasa sidhani kama hiyo tume itakuja kufanya kazi nje ya baraza, kwa sababu baraza ndo limeshatoa maamuzi kwamba tunasimamia ushuru wetu wa awali.